Na mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa Starehe Bishop Margaret Wanjiru ni mmoja ya watu 26 waliopona ugonjwa wa COVID-19 hii leo, ambapo Wanjiru hatimaye ameruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kuugua kwa zaidi ya wiki mbili. Punde tu baada ya kuondoka hospitalini, Wanjiru aliandaa maombi katika kanisa lake la Jesus is Alive Ministries. Wafanyikazi wake sita bado wanaendelea kujitenga baada ya kutangamana naye. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Katika kanisa la Jesus is Alive Ministries, waumini pamoja na aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru wameandaa maombi maalum. Walisali na kumshukuru Mungu kwa kumnusuru Askofu Margaret. Maombi hayo yakijiri punde tu Wanjiru alipokubaliwa kuondoka hospitalini baada ya kulazwa kwa takriban majuma mawili. Alipata kibali cha kurejea nyumbani baada ya kupimwa mara mbili na kubaini kuwa hana tena.
Number one stop from hospital has got to be this altar. Just to say these two words, thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Kwa mujibu wa Margaret, hakuwa na dalili za kikohozi au kushindwa kupumua, bali alihisi maumivu ya tumbo na kulazimika kwenda hospitalini ambapo madaktari walimpima na kugundua kuwa ana ugonjwa wa COVID-19. Siku chache baadaye hali yake ilidorora na akalazimika kutumia mashine wa kupumua kwenye chumba cha wagonjwa mahututi.
Quick response, seeking medical attention, running to the hospital will save somebody's life.
Margaret amefutilia mbali ripoti kuwa alipata virusi vya Corona baada ya kuandaa maombi nyumbani kwake Runda hapa jijini Nairobi. Aidha, alisisitiza kuwa alikuwa nyumbani na wajukuu wake wawili na wafanyikazi sita ambao wanaendelea kubaki karantini.
We had no prayer meeting. It is my staff and my son's staff that were all brought together plus our family members for testing. So everybody was tested.
In the house?
Yes, in our home.
Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.